The playlist.
E bana, hizo inakuwaje mzazi kama kawa?
All good man, all good.
Barida ya kizazi sana, sawa.
Yeah. Kizazi.
So faster faster, straight up ni kwamba Oktoba 3 mwaka huu ulipost picha Instagram uko wewe Dupi na Juma Nature.
Yeah. Yeah.
Then katika Twitter ukatweet pia ulikuwa uko na Juma Nature na ukasema studio with my brother Juma Nature. Da, hakika Mungu ni mwema.
Yeah.
Inaonekana ni kitu ambacho kilikuwa kina furaha sana this day umekutana na Nature studio kwa Dupi na inaonekana ni moja kwa moja ni kolabo yako na kuja umemshirikisha Juma Nature na pia ukaita movie.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa nini uliita ni movie na pia ukasema Mungu ni mwema kufanya kolabo na Juma Nature? Ilikuwa ni dream come true.
Yeah, kwa sababu unapoongelea Juma Nature ndo unaongelea muziki wa Bongo Flava pia.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Ni legend ambaye ameushape huu muziki naye ana credit zake katika watu ambao wamesababisha mpaka sisi wadogo zao tupo hapa saizi.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Na ilikuwa ni ndoto yangu muda mrefu kwa sababu Juma Nature anaimba, si bado tuko school na tufikiri kabisa. So kuwa naye studio na kumuona na record anaingiza vocal kwenye wimbo wangu ilikuwa ni kama ndoto zimekuja kwa kweli.
Yeah.
Na namshukuru Mungu kwa sababu hata yeye mwenyewe hakusumbua wala hakuleta miayusho ya hapa na pale, au sio?
Hakuwa na miayusho ya.
Na akapiga bonge ya chorus. Kwa hiyo hiyo ni hatua kubwa sana kwangu, au sio?
Yeah. Yeah.
Yeah, kufanya kazi na ukiongea Juma Nature nafikiri unafahamu habari yake mzazi.
Yeah, definitely.
Yeah.
Profile yake ni ndefu sana.
Yeah, yeah.
Then uliita movie pale kwenye ile caption yako.
Yeah.
Yeah, umeitabiria like hii sio tu ni ngoma ya kawaida, it's a movie. Ni kama vile history.
Yeah.
Kitu gani ambacho kitakuwa cha moto sana humu ndani?
Yeah, ngoma.
Hizo amekutana na Nature, then umeita movie.
Kwa sababu ngoma ni kali, Nature kufanya chorus kali, afu ngoma pia ni kilichoimbwa ni kweli kabisa. Yeah, ni story ya kweli kabisa.
Oh yeah?
Yeah, kwa hiyo I can't wait to share.
Kwa hiyo ni based on true story.
Yeah, based on a true story for real.
I like that.
Yeah.
Ni kitu sawa sana. Umeanza kufanya trap muda mrefu sana na Dupi toka kwenye Tumogele and stuff like that. Sasa hivi trap imekuwa ndo mziki ambao watu wanaanza kuusoma na kuelewa.
Yeah. Yeah.
Ulichungulia nini by then mpaka ukasema uanze mikato hii ya trap kwenye Tumogele mpaka hapa upo? Na nimeona sasa hivi pia umekuja na Mkemia Mkuu na yenyewe ni trap moja la moto sana.
Yeah, mara nyingi pia huwa mimi napendaga nifanya kama trap na nini, nijaribu kuongea kitu fulani ambacho mtu kitamkaa ama kinaweza kikaelimisha. Lakini this time around kwa sababu nimefanya double release na niliamua nitofautishe content, au sio?
Yeah.
Na hii si kwamba kuna kitu kikubwa chochote special.
Yeah.
Hapana, ni namna tu ambavyo unaweza ukafanya biashara yako na namna ambavyo unaweza ukajitenga na wengine, yani ukajitofautisha na wengine sokoni.
Yeah.
Competition imekuwa kubwa sana, kwa hiyo lazima kuwe kuna ubunifu.
It is.
Na sisi kama wasanii unajua saizi hatuuzi albums, au sio? Na hata ukiuza hautawafikia watu wote kama kungekuwa kuna distribution companies ambazo zimekufa kwa saizi. Alikuwepo Muhindi naye nasikia saizi afanye.
Yeah.
Kwa hiyo ni ngumu mimi kutoa album na nikasema nitamfikia album mtu wa Mwanza, Mbeya, Arusha kwa muda, kwa wakati. Ni ngumu. Na kusambaza kwa mimi kama mimi peke yangu, endapo sina mtaji wa kiasi hicho, siwezi kuwafikia kabisa, au sio?
Online market bado haijakaa sawa?
Yeah, online market bado kuna hiyo hali, unajua ni tofauti na ukimpa mtu manyo, ushaelewa. Yeah, kuna wizi na ambao huwezi kuzuia kwa sababu mtu anaweza kanunua mkononi kwako na kaenda kuupload na nini. Lakini ni vizuri ukawafikia watu kwa wakati kidogo, inakuwa inasaidia, au sio?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ukiongelea trap ndo muziki ambao mimi naupenda, lakini pia naonaga ni muziki ambao watu muda mwingi inabidi waburudike na kucheka, au sio?
Yeah.
Kwa sababu midundo yake ilivyokaa inabidi kucheza, kuburudika na kuweka content nyepesi ambayo mtu anaweza akawa anaimba hata.
Yeah. Kuenjoy zaidi.
Unajua, kwa sababu kama Mkemi Mkuu ukisikiza mara moja tu tayari chorus ya pili utaiimba, au sio?
Umeshaielewa. Yeah.
Yeah, na ni muziki ambao kweli nilianza nao. Sikuanza nao rasmi kwa sababu nilianza nao na mangoma kama wamepiga makochali. Zilikuwa ni hip hop beats kabisa.
Za moto, yes.
Yeah, lakini nika switch kwenye traps.
Lakini hapa katikati ndio ukaja ukaswitch, yeah.
Yeah, lakini si kwamba nimeswitch kabisa. Mi beat yoyote naweza nikaimbia.
Kwa sababu hata sasa hivi kwenye double release nimeona umetoa trap then umerudi kwenye hip hop ile ile kwenye Tusiwatese.
Yeah.
Yeah, sawa. Niambie kuhusiana na double release, umeniambia umekuja kila moja imekuwa na content yake. Kwenye Tusiwatese ni content ambayo imekaa kijamii zaidi na ni content ambayo hata video yake ukiitazama inaelezea maisha ambayo yanatokea katika familia mbalimbali na ni wanakutana nayo wajane, matokeo yake inaenda inaleta athari mpaka kwa watoto and stuff like that, yeah.
Yeah. Yeah.
Hii ni kitu ambayo kitu gani ambacho kilikuinspire mpaka ukaamua kuiweka hiyo content kwenye Tusiwatese?
Tusiwatese, nimeamua kuweka hii content kwa sababu ni true story, au sio?
Yeah, based on true story again.
Yeah, based on true story. Kwa hiyo niliamua kuimba hivi kwa sababu ya story ambazo Nilipewa na mshikaji wangu ambaye nilisoma naye, na siwezi nikataja jina lake kwa sababu unajua ni hivi ni vitu vya kifamilia.
Yeah.
Yeah, mimi kama msanii kazi yangu kubwa ni kuelimisha na kuburudisha.
Yeah.
So imefika wakati sasa hata kama tunaona kwamba muziki unaweza usipigwe redioni au usipigwe sana ukaongelewa sana, lakini tufahamu kwamba kuna jamii inatutazama na end of the day lazima tutoe ujumbe ama tuelimishe ama tuongee kitu kwa jamii ili kuna matatizo ambayo kama tunaweza yakafiksiwa na wahusika.
Yeah. Yeah.
So Tusiwatese nimeongelea story ambayo nimeongelea wajane, yani wa mama au wanawake ambao wamefiwa na waume zao, yale mateso ambao wanapitia. Kwa mimi nilichoimba ni kitu ambacho niliambiwa, ni story ambayo ilitokea kwamba wao walikuwa wanaishi na babao. Babao alivyofariki, upande wa ndugu wa baba uliingia kwenye familia na kuwafukuza kwenye ile nyumba ambao walikuwa wanaishi kwa sababu ilionekana alijenga marehemu babao. So yeah, ushaelewa.
Kwa sababu ya mali.
So wakatoka pale mamao na watoto, mama na watoto wakaenda kupanga. Na mamao alipambana mpaka kama hivyo unaona mshikaji tulikutana naye kwenye safari ya kusoma chuo na nini. Kwa hiyo ukiachana tu na kufukuzwa pindi mume anapofariki, lakini wajane pia huwa kuna mila nyingine unakuta mtu anaamua kurithishwa mume, yani kwamba ya mdogo au kaka, au sio?
Yeah, mdogo wake au kaka ya.
Sasa mimi pia si support hiyo, au sio?
Yeah.
Sina utaalamu sana na haki za binadamu au kuna mila inabidi ziachwe na nini, lakini sometimes unajua mnaweza mkawa mnaishi kwenye ulimwengu wenye giza na tunakuelekea kwenye mwanga, au sio?
Yeah.
Yeah, so mi kama msanii nilikuwa na inabidi niongelee kwa sababu wanasema unapomkomboa mama au mtoto wa kike unakuwa umekomboa dunia ama taifa, umeshaelewa?
Yeah. Yeah.
So mi kama msanii niliona ni play part yangu kuongelea matatizo ambayo yanawakumba wamama ambao wamefiwa na waume zao, au sio?
Yeah. Yeah.
Na mtu ama mamlaka husika baada ya kusikia wimbo labda kuna vitu vinaweza vikaekewa jicho la tatu zaidi ili kuangalia ya mambo yasiendelee. Lakini Mkemia Mkuu ni track ambayo watu inabidi wafurahi na kucheza tu, au sio?
Yeah.
Hakuna message kubwa wala nini, na ndio maana zikatoka mbili kwamba moja tunajifunza, nyingine tunaburudika.
Tunaburudika sawa.
Yeah.
Kwenye Tusiwatese video yake ukitazama kuna picha mbili tatu hivi za katuni zimo mule ndani na kuna ya za kuchora zile.
Yeah, picha za kuchora.
Ni usanii mwingine ambao umetumika katika video yako hii, yeah? Ile ya rafiki ameonekana nyoka, hii hapa umechora katuni na nini.
Yeah.
Artist na hiyo idea nani alikuja nayo?
Hiyo idea tulikaa mimi na mdogo wangu anaitwa Patrick, tukashauriana sasa, sababu kabla ya kushoot video lazima mfikirie sana na yeah, kwa hiyo tukaona tuwe na content ambayo mtu atakaa ataangalia, unajua art kwamba tushoot alafu tujaribu, tutamwambia director ata screenshot baadhi ya picha ambazo zina maana kubwa, tutampelekea mchoraji atachora kama tunavyotaka, naye kwa kutumia sanaa yake, alafu tutakuja ku print na kuziedit tena mule mule kwenye video.
Sana, yeah. Muumize sana vichwa. Yeah. Yeah.
So ni ubunifu tu ambao tulikaa na kuumiza kichwa ndo tukaja na hiyo idea, au sio?
Okay, sawa. Yeah.
Yeah, na Nick Dizo akafanya vizuri zaidi.
Okay, audio ya Tusiwatese nadhani imetumia producers wawili.
Yeah. Yeah.
Wakati ngoma inaanza tag ya Yes Bin Laden Tongwe.
Na Bin Laden. Yeah.
Wakati inaisha inakuja tag ya Dupi.
Yeah.
Yeah, so hili ni collab la producers wawili.
Yeah, beat alitengeneza Bin Laden. Yote alitengeneza Bin Laden. So mi mara nyingi vocal nafanyaga na Dupi. So nikaenda kwa Dupi. Dupi naye kuna vitu akapata, kuna feelings zake akapata, kuna vitu akaongeza, kuna kinanda akaongeza kwenye chorus na hata namna alivyofanya arrangements za vocals, au sio?
Yeah.
So hata kama angeproduce kakinanda ka sekunde mbili tayari ameweka mkono kwenye track.
Yeah.
So nimebidi kuwa recognize wote.
Oh yeah.
Yeah, lakini ilianza kwa Bin Laden tukamalizia kwa Dupi.
Kwa Dupi, sawa. I like that. Sawa. Mwanao Gas B amekupa shavu kwenye Oh No, ngoma yake trap fulani vitana nyingine ya moto.
Yeah. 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 Yeah.
Nadhani na hata wewe imekustimulate, umekuja na dude hili hapa.
Yeah.
Kufanya mkono na Gas B kwenye trap ya Oh No.
Yeah.
Na trap music sasa hivi Bongo naiona wapi?
Trap music saizi Bongo inaenda sababu tunaenda club wapi tunaona watu hadi wana, zamani ilikuwa na muziki unaonekana tu, kipindi kile tunapiga Rizwan na nini ulikuwa unaonekana muziki wa wanaume tu, hata club wanacheza na nini. Siku hizi hata mademo wako tu wanacheza na kuflow, ushaelewa?
Yeah.
Yeah, ishakuwa na mzuka.
Kinyamwezi.
Yeah, na saizi hata ukiangalia vijana, unajua era inaenda ikibadilika, au sio?
Yeah.
Saizi ukiangalia hata ukiwa mwenyewe unaangalia Instagram page za wasanii wengi ambao wako saizi na wanafaa vizuri, vijana vijana, unaona kabisa Wana maswaga swaga fulani saizi, manywele nywele style zao na nini, ushaelewa?
Kuna unyama fulani. Yeah.
Na matrap yamekuwa hata club na nini, kumekuwa na mwamko. So ndo maana hata mimi baada ya kupata kwamba inabidi nifanye double release, nikaamua nichague real hip hop pamoja na trap.
Na trap uzichanganye.
Yeah, trap nililenga sana club na watu kucheza na kuenjoy kwenye mapati na nini, lakini hii ilikuwa message ya watu kukaa na kusikiliza.
Na kuweza kuelezea hiyo situation na kuibadilisha pia jamii.
Yeah.
Sawa. Kufanya na Gaz B, tell me about it.
Ilikuwa ni experience kubwa kwa sababu Gatsby ni mshikaji wangu long time. Nakumbuka mara ya kwanza nikujaga Dar tukaendaga kurekodi kwa Dunga. So long time mandugu Diji. So tukawa tunawasiliana, tunapiga zetu story, tunakubaliana na nini, unajua zile. So ikafika moment tu nafikiri, na tulikuwa tunaongeaga bana Gatsby, mimi nilikuwa nataka yeye nimshirikishe, yeye anataka tushirikiane.
Kila mtu anasubiri
Lakini yeye akaniwahi. Yeah. Kuna track nilikuwa napiga matrap mengine namuona kabisa hapa nikimtia Gatsby na unyama wake. Yeah, kwa sababu Gatsby yuko na sound yake na hajawahi kubadilika.
anachafua.
Yeye anawakilisha kile anachoamini, au sio?
Yeah.
Na hicho kitu ndo kitu ninachomkubali. Na hata ukiongelea trap music Bongo, huwezi kuongelea trap music Bongo bila kumtaja Gatsby.
Definitely.
Umeshaelewa?
Way way back Mnyamwezi ameanza nayo.
Yeah, so alinipigia, haikuchukua muda, tukakutana studio, tukaandika pale, tukapiga dude na dude lake kali sana, na yuko kwenye harakati za kutaka kuishoot pia.
Definitely, sawa.
Yeah.
So umeniambia hiyo ni moja kati ya collab itakayokuja kuwa kubwa sana ya kwako na Juma Nature, na umeniambia ni based on true story. Lini tuitegemee itakuja kudrop?
Ndo bado niko na mipango kwa sababu nilikuwa nataka kabla hata mwaka hujaisha. Mimi nilikuwa nimeplan ku release video 5 au 6.
Video 5
Yeah, au 6. Yeah, kwa mara moja.
kwa mara moja.
Yeah. Ni ukuaji na kuchange kwa game.
Yeah, I like that. Isingekuwa tena double release.
Yeah, isingekuwa double release, lakini niliona kuna baadhi ya projects zinachelewa na unafahamu video huwezi ukaisubiri ndani ya wiki.
Fifth release sasa hiyo.
Video lazima usubiri wiki 2 mpaka 3 ili mpate kitu kizuri.
Yeah. Yeah.
Sasa nikaona nitakuwa nje ya timing. Na mimi nafanyaga show yangu inaitwa Home Sweet Home Mbeya.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nataka nipige pige madude kwa sababu mimi pia nilisimama solo project muda mrefu kwa kufanya harakati za group The Amazing, au sio?
Yeah. Naona sasa ndo zimeanza kuja.
Yeah, so basi tutegemee tu hapa katikati kabla hata mwezi wa kwanza na nini.
Yeah.
Yeah, kuna vitu vinaweza vikatoka pia kwa sababu inabidi tutoe track, hatuuzi album, hatuuzi nini, inabidi tuwe na package kubwa ili hata ukienda kwenye show kusema bana 20,000, 30,000, kiingilio 40,000, mtu anatoka anakuja unampigia package hata ya masaa mawili anaona yes.
Wenye mwezi wanaelewa. Ameridhika.
Yeah, for real.
Sawa.
The playlist.